Mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika News Update hii leo. Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Isaack Kamwele amesema idadi ya watu waliofariki dunia katika ajali ya kuzama kwa kivuko cha MV Nyerere imefikia 209. Wakati Kamwele akieleza hayo leo jioni Jumamosi Septemba 22 mwaka 2018, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella amesema meli ya MV Nyehunge kutoka Mwanza inaelekea kisiwa cha Ukara ikiwa na vifaa maalum vitakavyotumika kunyanyua kivuko hicho kwa ajili na taratibu nyingine. Akizungumza na waandishi wa habari katika kisiwa cha Ukara wilayani Ukerewe, Kamwele amesema watu waliopatikana wakiwa hai ni 41 baada ya mmoja kuongezeka leo, ambaye ni mhandisi wa kivuko hicho Alphonse Charahani. Waziri Isaack Kamwele amesema miili iliyotambuliwa ni 172, kati ya hiyo 112 tayari imeshachukuliwa na ndugu kwa ajili ya maziko. Wakati huo serikali imefungua akaunti kwa ajili ya kuweka fedha zinazotolewa na watu mbalimbali kuwasaidia waathirika wa ajali hiyo ya kuzama kwa kivuko cha MV Nyerere. Akaunti hiyo Nyerere yenye namba za tawi la benki ya NMB Kenyatta Mwanza ambazo ni 311 3111 00 57246. Wakati akaunti hiyo ikitangazwa leo, kampuni ya simu za mkononi ya Vodacom imetoa shilingi milioni 10 kusaidia waathirika hao katika kisiwa cha Ukara ilikozama meli hiyo juzi Septemba 20 mwaka 2018. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa. Lakini kama umesubscribe basi kumbuka kuturn on kitufe chenye alama ya kengele karibu na neno subscribe ili upate notification pale tu video kali mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidani Stars.